Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9, tuliishia tukiwa chumbani kwa Edgar na Mona Lisa, ambapo Mona Lisa alikuwa anawaza itakuwaje endapo Edgar atahitaji kulala siku hiyo na atalala vipi naye pale kitandani ili hali kule ndani ya shuka hajavaa nguo. Basi ni swali ambalo majibu yake tutayapata ndani ya sehemu hii hapa ya 10 ya msimu wa pili na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili, na mwisho wa msimu wa pili basi itakuwa ni mwanzo wa msimu wa tatu ambao kama kawaida utaupata moja kwa moja kupitia SmixApp, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini tutakuwa umechelewa sana. Wakati huo SmixApp tulishasahau kabisa kama story ipo, na ndivyo inavyokuwa wakati wote katika simulizi zote. SmixApp ndio sehemu pekee ambapo unapata simulizi zetu kwa haraka zaidi na kwa mara moja kupitia application hiyo inayopatikana Play Store. Basi kuwa nami katika sehemu ya 10. Nikumbushe kwamba mtunzi ni Edgar Mbogo kwa nambari za simu 0717 924 403. Unaweza kumpata jamaa huyu na kuwasiliana naye. Lakini hapa Simulizi Mix unatucheki kupitia 0677 062 012. Karibu, endelea kuwa nami katika sehemu ya 10. Aliwaza Mona Lisa huku akiinua shuka aliyokuwa amejifunika na kuchungulia jinsi alivyokuwa debde, yani mtupu kabisa. Akashusha ile shuka na kulitazama blanketi pembeni yake. Akaliondoa lile shuka haraka sana na kujifunika blanketi. Naam, kabla hatujarudi nje ya hoteli Embu, tuingie chumba nambari 16 ambako Erasto na dada mhudumu walikuwa wamejilaza kitandani. Dada mhudumu akiegemeza kichwa chake kifuani mwa Erasto, wote wakiwa uchi wa mnyama huku mikononi mwao wameshikilia glasi za pombe kali. Yaani mpenzi, toka nimekuwa sijai kupata mwanaume kama wewe, alisema dada mhudumu huku akipeleka mkono wake wa kushoto kwenye dudu ya Erasto ambayo ilionekana kuchoka kwa kazi mfululizo. Ni ipoje kwani? Aliuliza Erasto kwa sauti nzito iliyoambatana tabasamu la sifa alizopewa. Kwanza unanijali, yani unanipa hela nyingi sana, halafu unanifanya mpaka najisikia raha, alisema dada mhudumu na kumfanya Erasto kichwa chake kitanuke kwa sifa alizokuwa anapewa. Wala usijali tena, hata kama nikirudi Songea nitakuwa na kutumia hela ya nauli, wewe unakuja Songea, alisema Erasto huku mkono wake mmoja ukichezea nywele katika kichwa cha dada huyu mhudumu. Ukimpata mchumba wako si utanisahau? Alisema mdada huyu kwa sauti ya kudeka. Siwezi kukusahau, alisema Erasto ambaye alijiwa na wazo fulani ghafla juu ya Mona Lisa huko alipokuwepo, akajikuta akiwaza jambo fulani juu ya mpenzi wake huyo. Yaani kama nikikuta Edgar ameshamgonga na kuharibu bikira ya Mona, nitamtukana alafu nitahakikisha kwamba Edgar anafungwa. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Erasto ambaye sasa alihisi dudu yake inauma kwa mbali kutokana na kuitumia mfululizo. Kijana Kitindi mwenye umri wa miaka 25 mida hii alikuwa amesimama nje ya kigrosari kimoja cha Neema Grocery akimsubiri mpenzi wake huyu wa siri, yani mke wa Bwana Mdemu, ili afunge hiyo baa yake ndogo aliyofunguliwa na mume wake miezi 6 iliyopita baada ya kumuita kutoka kijijini kwao Mgongo huko mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa hapo zamani, lakini kwa sasa ni Kihesa Kilolo, kuja kufanya naye maisha, maana yeye ni mtu wa kusafiri sana na kushindwa kuiweka sawa nyumba yao na kupangilia maisha. Na huu ni utaratibu wa Kitindi na Neema wa kila siku toka wameanza mapenzi yao toka miezi 3 iliyopita, kwamba kijana huyu Kitindi akishafunga duka lake la viatu vya mitumba huwa lazima ampitie mpenzi wake huyu mke wa mtu na kwenda naye nyumbani kwake Kitindi au kwa Neema. Hiyo ni kwa siku ambazo Bwana Mdemu anakuwa amesafiri kama hivi alivyosafiri kwenda Tabora kufuata asali. Baada ya kumaliza kufunga mlango wa kile kibaa chake, Neema akajiunga na Kitindi na safari ya kuelekea kupeana dudu ikaanza, huku akiongea maneno mawili matatu ya kimaba. Hakika ungewaona ungewatamani. Sijui kwa nini mama Neema alionekana kumpenda sana Kitindi kuliko mume wake ambaye anamjali na kumpenda sana, huku akiwahudumia wazazi na ndugu zake huko kijijini Mgongo. Lakini kama vile nimeona polisi wengi sana wanazurula, alisema Kitindi huku anatembea taratibu yeye na mpenzi wake huyu wa wizi. Wewe unawaza polisi, mwenzio unawaza siku tukifumaniwa najua utanikimbia tu, alisema Neema huku akizungusha mkono wake kwenye kiuno cha hawala yake. We nani akimbie? Lazima nibakie nione wewe mchizi nataka kufanya nini. Nikuache peke yako akikuua je?
Aliongea Kitindi akionyesha msisitizo wa majigambo kweli kweli. Sawa bwana, basi turudi Serena Hoteli, tubakie nje ya hoteli ya Serena ambako akina baba Mona Lisa na mke wake wakiwa wanaenda pale walipokuwa makamanda wa polisi, huku wakifuatiwa na mzee Misago na mke wake. Wakati wanapita kwenye meza ya wakina Kisona, mara Mona Lisa akasimama ghafla, ni kama kuna kitu alikiona, kisha akageuka na kutazama meza ya kina Kisona. We mzee, umefuata nini huku? Aliuliza Mama Mona Lisa kwa sauti ya juu iliyojaa hasira za kilevi. Wote wakashangaa, hata mume wake aliyekuwa ametangulia aligeuka na kumtazama mke wake, amemzukia nani? Na kuuliza, wewe mzee usiye na huruma, yani ndio umemtuma huyu jambazi wako amteke mwanangu? Sasa Mama Mona Lisa alikuwa anamsogelea mzee Mbogo ambaye alikuwa kimya akishangaa kinachotokea. Kisona ndiye aliyewahi kumzuia Mama Mona Lisa. Samani mama, ni vyema ukatulia kwanza ndipo uulize, alisihi Kisona. Hapana babangu, hawa amekuwa akimfuatafuata mwanangu tokea mdogo na mpaka nikamhamisha, lakini bado ameamua kumtuma mtoto huyo amteke binti yangu, alisema Mona Lisa kwa sauti ile ile ya juu yenye hasira kweli kweli. Na lengo lao ni kuvuruga Elasto ashindwe kumvisha pete Mona Lisa. Safari aliongea mama Elasto, yani mke wa mzee Misago. Tayari watu wote walikuwa wanashangaa, wakiwepo askari wa jeshi la ulinzi ambao tayari walishasogea kwenye tukio lile kumsaidia Kisona kumshika mama Mona Lisa. Hivi inakuingia akilini kweli Edgar ajihatarishe maisha yake kwa ajili ya kuzuia kijana wako asimvishe pete Mona Lisa? Aliuliza Kisona kwa mshangao, ambaye sasa alikuwa ameshaacha kumzuia Mama Mona baada ya askari kumsaidia Kisona akamtazama Mama Erasto. Ndiyo, anaona hivi kwa sababu yeye amemkosa. Jibu la Mama Erasto liliwashangaza watu wengi pale, hata wakina mzee Mohamed na familia yake. Kisona akacheka kidogo kisha akawatazama wale na familia wanne kabla hajagodesha macho kwa mzee Anderson. Hakika maneno haya angekuwa anayasikia binti yenu, hakika angehisi wazazi wake ni vipofu wa akili, alisema Kisona, na hapo karibu wote wanne wakatazamana kwa mshangao kwa Saloma Erasto, yani mke wa bwana Misago. Hakuna lolote, hizo ni njama zenu za kumharibia mwanangu na tutahakikisha kwamba mtoto wenu anaozea jela. Licha ya kuwa mama huyu alikuwa amelewa, lakini hakika maneno yake yalijawa na hasira ya chuki ya wazi kabisa. Lakini kitu cha ajabu, mzee Anderson alimtazama kwa jicho fulani bila kumpuuza. Sidhani kama we mama unajua umuhimu wa Mona Lisa, na sidhani kama unayafikiria maisha yake zaidi ya kujua kwamba kijana wako aoane na Mona Lisa. Maana toka kule Songea, badala ya kuzungumzia usalama wa binti ya jirani yako, wewe unazungumzia kumkomoa mwanangu, alisema Kisona kwa hasira, kisha akarudi kwenye kiti na kukaa, akiwaacha wale wazazi wa pande zote mbili wakimtazama kwa mshangao. Wakati huo tayari makamanda wa polisi walishaona tukio lile na wakaamua kumtuma mmoja akachungulie kuna nini, naye alikuwa ni OCCID kutoka Iringa. Afande Kisona, vipi tena, naona mnaletewa fujo hapa? Aliuliza OCCID akiwa ameshafika meza ya Kisona. Hakuna tatizo lolote, ni mambo madogo madogo tu ya kijamii. Si unajua tena binti yao ametekwa sasa. Hata kabla Kisona hajamaliza kuongea tayari OCCID alishadakia. Oh, hao ndo wazee wa Mona Lisa. Wawe watulivu, majambazi wako hapa mjini na binti yao, na juhudi zinaendelea, na nadhani mpaka kesho asubuhi tutakuwa tumeshawatia mbaroni, alisema OCCID. Na hapo ni kama alishamaliza utata, maana wakina Misago na familia zao wakarudi kukaa kwenye meza wakimkuta dereva akiwa anaendelea na kinywaji. Baridi iliwapuliza vilivyo polisi walioongozwa na Kingarame hawakuacha kuzunguka mtaani kuwasaka majambazi. Sasa walikuwa pamoja na kina Sergeant Kibabu na Kopro Rusinde. Afande, kweli huyu dogo ni mwanafunzi kweli au ni askari wa jeshi la ulinzi? Aliuliza Kopro Rusinde wakiwa na Kingarame wanaendelea kuhaha kwenye mitaa ya Njombe mjini, na sasa walishamaliza kukagua gesi zote za hapo na hawakuwa wameambulia kitu. Sina wasiwasi na hilo. Nadhani mmeona kuwa kwa sasa hatakuwa na silaha yote ile kwa sababu bunduki ameiacha kule kwenye kibanda cha chai, alisema Kingarame ambaye alishaanza kuhisi sasa miguu inamchonyota kwa kuzurula. Hapa umeongea, yani kiwakuti zaidi kilichomkuta Lucas. Lazima wakazi wa mji wa Njombe waamke kwa mitimbo ya risasi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Sergeant Idi Kababu ambaye alikuwa amekamata SMG yake kama wenzake ambao walimuunga mkono. Yani hakuna kuchelewa, ni kumimina risasi hata akijisalimisha, kisha tutachukua chetu tunaondoka. Maneno hayo aliongea Kingarame akionyesha jazba ya hali ya juu sana. Huyu mshenzi amepoteza watu wengi sana, alafu anatalisha mambo yetu mpaka sasa sijui kama kina Mapambiko amezinduka au vipi.
Aliongea tena Kingalame kwa sauti yenye uchungu kabla hawajasikia sauti za watu zikitokea kwenye choro moja ya mtaa, wakionekana watu hao wanakuja upande wao. Hapo Kingalame akaonyesha ishara kuwa kimya na askari wote wakatulia huku wanaweka silaha zao tayari kwa lolote. Kuna watu hapa naonea huruma hapa, kinachokuja kuwakuta ni noma na nusu. Hebu kwanza turudi hotelini, nadhani Edgar atakuwa ameshamaliza kuoga. Hebu tuone kilichoendelea baada ya kumaliza kuoga. Naam, ni kweli Edgar alikuwa ameshamaliza kuoga na Monalisa alimuona Edgar anatoka bafuni akiwa amevalia bukta yake aliyoingia nayo bafuni. Kifua chake ikiwa wazi, ni kama unavyojua Edgar ni mcheza basketball. Hivyo mwili wake ulijengeka kwa mazoezi hasa maeneo ya kifuani. Monalisa akiwa kitandani akamsindikiza Edgar kwa macho akimwona anaenda moja kwa moja na kuchukua bastola yake pale kitandani, huku Monalisa akimtazama tu. Edgar akachoma magazini ndogo ya bastola ile na kuzikagua risasi, kisha akaelekea kwenye meza huku akiweka bastola yake kwenye kiti na kubakia na magazine. Kisha akafungua kibegi chake na kutoa kimkebe kingine kidogo cha risasi na kupakua risasi tatu na kuzisogeza kwenye ile ya kwanza, kisha akarudisha ile nyingine kwenye mfuko. Alafu akachukua bastola yake na kuweka magazine, alafu akaweka bastola mezani, kisha akachukua suruali yake tayari kuivaa. Paka hapo Monalisa akashangaa. Wewe, kwani leo ulali? Aliuliza Mona kwa mshangao huku akimkodolea macho Edgar ambaye hakujibu kitu zaidi, aliendelea kuiandaa suruali ile tayari kwa kuivaa. Jamani Edgar, mbona hivyo? Sinaongea na wewe jamani. Eh? Alisema Monalisa kwa sauti ya kinyonge iliyoonyesha kuwa kitendo cha Edgar kuwa kimya kinamuumiza. Na hapo akamwona Edgar anageuka na kumtazama, macho yao yakagongana, kisha kwa sauti ya utulivu na ya upole kabisa Edgar akasema, Mona, siwezi kulala wakati upo hatarini. Sitoweza kulala mpaka nihakikishe kama nimekufikisha kwa wazazi wako ukiwa salama. Hakika maneno hayo ya Edgar Monalisa hakuyategemea kabisa. Ni kama alishikwa na mduao akibaki amemkodolea macho Edgar huku anaachia tabasamu la mshangao. Ina maana Edi unanijali kiasi hicho? Aliuliza Monalisa kwa sauti iliyoashiria mshangao wa hali ya juu. Edgar hakuweza kujibu swali la Monalisa. Zaidi aliinuka kutoka kwenye kiti na kuanza kutumbukiza mguu wa kushoto kwenye suruali yake. Kilipita kimya kidogo, ni kama Monalisa alikuwa anatafakari jambo akiwa ameelekeza macho yake juu ya ceiling board, na Monalisa akajichekesha kidogo. Edi, kuna kitu nataka kuomba, utanikubalia? Alisema Monalisa huku akichekesha kidogo. Sijawahi kukunyima kitu ambacho nina uwezo nacho. Hilo ndilo lilikuwa jibu la Edgar ambaye alikuwa anamaliza kutumbukiza mguu wa pili kwenye suruali yake. Naomba unimenyemenye kama siku ile polini, mwenzio miguu inauma, alisema Monalisa kwa sauti fulani vinyololo huku akijichekesha kwa aibu pasipo kujua madhara ya kufanyiwa masaji bubu. Umevaa nguo? Aliuliza Edgar huku anagaili kuendelea kuvaa suruali yake, maana aliuchomoa ule mguu uliokuwa umevaa na kuweka kwenye kiti, kisha akachukua bastola yake na kusogelea kitandani akiwa na bukta tupu. Na kwa taarifa fupi ni kwamba ndani yake hakuwa amevaa boxer. Kisha Edgar akainua mto mmoja na kuweka chini yake. Sijavaa kitu, sio hapo nimeifua, alisema Monalisa huku anajitazama vizuri kama kuna sehemu ya mwili wake alikuwa ameiacha wazi, akaona kuwa yupo salama. Simaanishi chupi, maana hujavaa hata suruali? Aliuliza Edgar akiwa amesimama pembeni ya kitanda na vazi lake la bukta. Monalisa akajibu kwa kutikisa kichwa kushoto na kulia akimaanisha kwamba hajavaa nguo hiyo. Alafu unataka tulale hivi? Huoni hatari kwa mchumba mtu kama wewe kulala na mwanaume ukiwa uchi? Kauli hiyo ya Edgar ni kama ilimchoma sana Monalisa ambaye alijiinua kidogo huku amelibana blanketi lake kifuani mwake na kumtazama Edgar huku tayari machozi yalishaanza kujaa kwenye macho ya Monalisa. Edgar, ungejua jinsi nisivyopenda hilo jambo litokee, hata usingeniambia hivyo. Sauti ya Monalisa ni kama alitaka kuangua kilio. Basi Mona, nilikuwa nakutania tu, alijibu Edgar kwa sauti ya kubembeleza, maana anamjua Monalisa tangu alipokuwa mdogo. Mara nyingi alipomkosea alikimbilia kulia. Sio kweli Edgar, najua umechukia nilipokuambia kwamba Erasto ni mchumba wangu. Simpendi na yani simpendi kabisa. Japo ilikuwa ni sauti ya chini kama ambavyo wamekuwa wakiongea toka wameingia hapa Serena Hotel, lakini sasa alikaribia kulia. Hapo Edgar akajua ameshachokoza kilio. Hapo Edgar akajua ameshachokoza kilio na lazima akitulize kwa njia yote ile kabla hakijasikika nje na kuwavutia watu watake kuingia mle chumbani kwao, maana ni lazima watamfahamu na kumsababishia matatizo mengine.
Edgar akakaa kwenye kitanda pembeni ya Mona Lisa aliyekuwa amejiinua na kuwa kama nusu amekaa. Sasa kinachokuuliza ni kitu gani wakati nakuambia kuwa nilikuwa nakutania? Alisema Edgar kwa sauti ya kubembeleza huku anajaribu kufuta machozi kwenye mashavu ya Mona Lisa. Edi, hata mimi naumia, roho inaniuma, yani naonekana mkatili kwako. Sasa badala ya kumtuliza ndo kwanza Mona Lisa alizidi kujawa na kitu ambacho sijui tuiteje, uchungu au huzuni, sijui jamani. Maana sasa aliongea kwa sauti ambayo ni wazi ilikuwa inashindana na kilio ambacho kilitaka kumchomoka muda wote ule. Sema Mona Lisa alijiwahi kwa kujiegemeza kifuani mwa Edgar huku akijiziba mdomo wake kwa kiganja na mkono wake. Maana yake aliachia blanketi ambalo kwa bahati nzuri libanwa na wawili hawa kwa kule kuegemeana na kumfanya Mona Lisa abakie kulia kwa kwekwe. Sikia Mona, usiwaze hivyo wala usilie. Si unajua mimi sipendi kuona ukiona lia, au umesahau? Alisema Edgar kama vile alikuwa anaongea na mtoto mdogo, huku anakilaza kiganja kwenye mgongo wa Mona Lisa uliokuwa wazi na kuanza kupapasa kwa namna ya kumpoza kama vile mama anavyombembeleza mtoto aliyelala. Lakini Edgar, mwenzio naumia roho. Najua unadhani sikupendi kama unavyonipenda. Ndio maana umekaa kimya umeninunia, alisema Mona Lisa kwa kasauti ambacho alianza kupunguza kilio kile cha kwikwi huku akipakaza machozi kwenye kifua cha Edgar. Sijakununia Mona, nilikuwa kimya sababu natafakari jinsi tutakavyotoka nje ya huu mji, alisema Edgar huku bado mkono wake unaendelea kufanya kazi yake kwenye mgongo wa Mona Lisa ambaye ni kama alionekana kutulia kidogo na kuacha kulia huku akiendelea kujifuta machozi kwenye kifua cha Edgar. Lakini bado unanipenda? Swali la Mona Lisa lilikuwa ni swali la kijinga kwa Edgar ambaye sasa alibadili kazi ya mkono wake na kuanza kubinyabinya kwenye bega kwa namna ya kumkanda kama alivyoomba mwanzo. Lakini Mona, tunajua kuwa sijawahi kuacha kupenda, alijibu Edgar, japo alijua huyu ni mchumba wa mtu. Hapo Mona Lisa akainua uso wake na kumtazama Edgar usoni, ni kama alitaka kuhakikisha anachokiongea ni cha kweli au ni cha utani. Akamwona Edgar naye anamtazama huku ameachia tabasamu pana. Mona Lisa naye akatabasamu akiunganisha na kicheko cha aibu. Nikande na mgongoni kama siku ile, alisema Mona Lisa huku anauficha tena uso wake. Safari hii haukaa kama mwanzo, ila alilaza kifua chake kwenye mapaja ya Edgar na kuacha sehemu ya mgongo wake ikiwa wazi mpaka sehemu zilikoishia makalio. Hakika ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa Edgar, maana licha ya sehemu ya mgongo kuonekana, pia matiti ya wastani magumu yaliyokuwa yamesimama vyema kwa binti huyu yaligandamiza kwenye mapaja ya Edgar na kukandamiza dudu yake ambayo ilishaanza kujitutumua ndani ya bukta ya huyu kijana. Ilibakia kidogo Edgar amwambie Mona Lisa juu ya hatari ya mkao ule, lakini akahofia kusababisha kilio kingine, maana alihisi msimuko fulani hivi uliomchemsha damu yake iliyokimbilia chini na kuzidi kuliamsha dudu. Lakini hakuacha kutembeza mkono wake katika mwili, akibinyabinya mgongo wa Mona Lisa akianzia mabegani na kwenye mbavu changa za mrembo huyu ambaye Edgar alitamani kuwa naye kama hivi. Edgar aliendelea kumkanda na kushuka taratibu kwenye uti wa mgongo ambao aliufuata mpaka alipoishia, yani kwenye mpaka wa kiuno na makalio ambayo yalifunikwa na blanketi. Kisha akaanza kukibinya kiuno akizungusha mikono yake kwa kufuata kiuno pande zote, yani kushoto na kulia, akishuka chini kama vile anataka kuja kwa mbele. Hakika ni kama Mona Lisa alikuwa anajisikia raha fulani hivi, maana alianza kujitikisa tikisa huku akibinua kiuno chake kwa juu sambamba na makalio yake kutoa nafasi kwa Edgar ili aweze kupenyeza mkono wake kule kwa chini. Hakika ilikuwa ni burudani ya pekee kwa Mona Lisa ambaye licha ya kufurahia kuona mwanaume huyu shujaa katika maisha yake anamfanyia hivi, pia alihisi mtekenyo mmoja mtamu sana uliompa raha ya ajabu. Mona Lisa alitulia akisikilizia mikono ya Edgar kiunoni mwake huku akitamani azunguke zaidi na kumkanda sehemu za mbele. Hivyo alijikuta akijiinua kidogo ili Edgar apenyeze mikono yake uvunguni. Mara Mona Lisa aligundua mabadiliko makubwa kwenye sehemu za mbele za Edgar alizolazia kifua chake, ni kwamba dudu ya mwanaume huyu ilikuwa imetutumka kama vile nyoka ameona chula. Na yeye ametamani, aliwaza Mona Lisa. Wakati huo akamwona Edgar akimwinamia na kusogeza mdomo wake kwenye sikio. Unaweza kugeuka nikukande kwa mbele? Sijui hapo Mona Lisa alijibu nini. Ngoja kwanza. Na vipi kwa wale wakina Kitindi na Neema?
Wanahusikaje? Hatujaishia hapo jamani. Ndo kwanza tunaianza sehemu ya 10, lakini kumbuka itakuwa ndo sehemu ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi nzuri iitwayo Bikira ya Bibi Harusi. Tuendelee na sehemu yetu ya 10, lakini nakukumbusha kama hujadownload SmixApp basi wewe unapita mambo mazuri sana, kwa sababu ndani huko simulizi inakuwa inapatikana yote na simulizi nyingine nyingi nzuri zinapatikana moja kwa moja kupitia SmixApp. Install leo, endelea kuenjoy na sisi kupitia SmixApp sana kweli kweli. Tuendelee na sehemu ya 10. Unaweza kugeuka nikukande kwa mbele? Ilikuwa ni sauti ya kunong'ona iliyopenya sikioni mwa Monalisa na kumsisimua kutokana na kile alichokisikia, na ndicho alichokuwa anatamani kukisikia. Alikubali Monalisa huku analikamata vizuri blanketi kifuani mwake na kuinuka nalo, kisha akageuka na kulala chali, lakini sasa alilala kitandani na sio kwenye mapaja ya Edgar kama alivyokuwa amelala mwanzo, huku muda wote uso wake ukiwa umetawaliwa na tabasamu. Na bila kuchelewa Edgar akiwa anamtazama Monalisa usoni akapiga magoti juu ya kitanda mbele ya miguu ya Monalisa aliyekuwa amelala chali, akipenyeza mikono yake kwenye blanketi aliyokuwa amejifunika Monalisa na kuzikamata nyayo za miguu za Monalisa na kuanza kuzibinya nyayo hizo laini za mwanadada huyu kwa kuziminya minya na kumfanya Monalisa ajisikie hali fulani hivi ya kupendeza iliyomfanya mara kwa mara amtazame Edgar na macho yaliyokutana walijikuta wakitabasamuliana. Na kabla Monalisa hajafumba macho yake na kuendelea kusikilizia jinsi mkono wa Edgar ulivyokuwa unatembea kwenye miguu yake ndani ya blanket na kuzidi kupanda kwenda juu mpaka kwenye sehemu za nyuma za magoti yake na kujihisi kamtekenyo fulani hivi kalikozidi kumletea raha kiasi cha kumfanya Monalisa aanze kuwaza na kujisemea kimoyomoyo, sijui amefundishwa na nani kufanya hivi, asije kuwa na kademkaka na kafanyaga hivi. Mawazo ya Monalisa aliambatana na wivu huku akiendelea kusikilizia mkono wa Edgar ulioendelea kumkanda sehemu za nyuma za magoti, akihisi kamtekenyo ka ajabu kalikomletea raha binti huyu mtoto wa mama Mona. Monalisa aliendelea kusikilizia mikono ya joto ya Edgar ambayo sasa ilianza kupanda juu na kuyakanda mapaja, huku sehemu ya chini ya blanketi ikifunuka na kuacha sehemu ya miguu na juu kidogo ya magoti ikiwa wazi. Sasa Monalisa alianza kuhisi vitu fulani kama shoti ya umeme ikitambaa kwenye mapaja yake na kupanda mpaka kiunoni, ikiamsha hisia za ajabu kwenye mwili wa Monalisa. Lakini ghafla Edgar akaacha kuendelea na ile message bubu na akachoma mkono wake kutoka ndani ya blanketi. Hapo Monalisa akafumbua macho yake ambayo alishaanza kulegea na kuwa kama mlevi, akamwona Edgar anajinua kutoka kitandani. Unaenda wapi sasa? Aliuliza Monalisa huku akimshika Edgar mkono akionyesha kuwa hataki aondoke kitandani, lakini Edgar akajifanya kaubishi akijipapatua lakini taratibu. Hapo Monalisa akajiinua na kuzungusha mikono yake kiunoni mwa Edgar kwa nguvu kweli kweli. Njoo bwana, unaenda wapi? Alisema Monalisa kwa sauti ya kulalamika, akisahau kuwa blanketi alilojifunika lilishashuka chini na kuacha kifua chake wazi na kusababisha manyo yake yaguse kwenye sehemu za ubavu wa Edgar. Sijui ilikuwaje kitendo hicho kisimsisimue Edgar na kuifanya dudu yake izidi kusimama na kuonekana wazi wazi jinsi ilivyotumka na kutengeneza mtuno mkubwa kwenye bukta yake. Sasa ulikuwa kama mchezo fulani, maana Edgar alijiona kwamba anataka kuzalilika, hivyo akijitahidi kuondoka pale kitandani akavaa suruali ili afiche aibu yake, huku Monalisa akimvuta kitandani mpaka wakajikuta wakiangukia kitandani. Monalisa akiwa juu ya Edgar na kuikandamiza dudu ya kijana huyu aliyohisi ikimgusagusa maeneo ya tumbo lilokuwa wazi, maana blanketi ilikuwa limeshaondoka sehemu kubwa ya mwili wa Monalisa na kubakia sehemu ndogo ya kiuno na kuziba makalio na kitumbua, huku juu akiachia sehemu zote zikiwa wazi. Sijui Edgar aliamua nini, maana alimshika Monalisa kiunoni na kitendo cha haraka sana akampindua Monalisa na kumlaza chali huku yeye akiwa juu, lakini kwa pembeni, kisha akasogeza uso wake karibu na uso wa Monalisa huku anatazamana. Macho ya Monalisa yalionyesha wazi kujutia kitendo cha kumng'ania Edgar kitandani, akisahau kabisa kuwa kifua chake kilikuwa wazi kabisa na kuruhusu maziwa yake mazuri yaonekane mbele ya Edgar ambaye ni kama alishazoea kukaa hivi mbele ya kijana huyo. Nimeshamaliza kukanda, au kuna sehemu nataka nikukande? Aliuliza Edgar kwa sauti nzito na tulivu, huku akiwa bado anamtazama Monalisa ambaye pia alikuwa anamtazama Edgar, lakini Monalisa akashindwa kujibu. Sijui alichanganyikiwa au ni nini, Maana zaidi alitazama pembeni na kutaka kujitoa kwa Edgar ambaye alicheka kidogo, yani kicheko lege. Mbona unijibu? Aliuliza Edgar na kumzuia Mona Lisa asitoke pale alipomlaza. Naona aibu, alisema Mona Lisa ambaye kiukweli ni kama alishindwa kumtazama rafiki yake huyu tena kwa sauti nyororo na ya chini kabisa. Si nilikufundisha namna ya kutoa aibu? Alisema Edgar kwa sauti ile ile tulivu ya chini. Haya sasa, alisema Mona Lisa huku akifumba macho yake na kuelekeza uso wake usawa na uso wa Edgar, akitegemea kitu fulani kutendeka, kitu ambacho kitamtoa aibu. Ni kweli mara akahisi mdomo wa Edgar ukigusa midomo yake, na hapo hakuchelewa akadaka ulimi wa kijana huyo na kuanza kunyonya taratibu na kuzidi kunogewa na kamchezo kale, na kila sekunde ilipopita kiasi cha kujikuta akiunganisha mikono yake kwenye shingo ya Edgar na kuendelea kupeana mate kwa raha zao. Raha zilizidi baada ya Edgar kupeleka mkono wake kwenye ziwa la kushoto la Mona Lisa na kukamata chuchu ambayo ilianza kuchezewa kwa mtindo fulani hivyo kumtekenya. Hakika Mona Lisa alianza kuhisi pumzi zikimtoka kwa mgao. Huku nako kunahitaji moyo. Hebu twendeni sehemu nyingine, tuache hao wanafanya yao. Sijui kama leo Edgar ataweza kutoboa ozone layer. Watu wa geography wanaelewa. Tuachane nao. Moja kwa moja tunaelekea mtaani ambako SSP Kingarame na kundi lake la polisi lililowakusanya wakina Sergeant Idi Kababu na Corporal Resinde na askari wenzao wengi waliokuwa wametulia kimya kutokana na amri kutoka kwa mkuu wa SSP Kingarame, huku macho yapo na mitoto yao zaidi ya 20 ikitazama sehemu ambayo walisikia vishindo na sauti za vicheko vya kike na kiume vikitokea na kuja upande wao. Sekunde chache baadaye mara wakaibuka watu wawili kutoka kwenye cholo ambacho akina Kingarame walikuwa wamekitolea macho. Ni kama vile watu hao walishtuka baada ya kuona watu wengi mbele yao, ni kama walikuwa wanawavizia wao. Hakika wapenzi hawa wawizi hawakujua leo ndo siku ambayo walikuwa wanaizungumzia muda mfupi uliopita, hivyo haikuwa na kusubiri. Wote wakageuka walikotoka na kuanza kutimua mbio. Da, bahati haikuwa upande wao, maana mitutu 20 ya polisi iliwaelekea wao, na hapo kila polisi akavuta kidole chake na kukamua trigger. Wakati huo pale hotelini Serena wakina Kisona na watu wengine kama wakina Mzee Anderson na makamanda wa polisi wakiwa bado wapo pale nje wakiendelea maongezi na kila watu wakiwa kwenye meza yao, ndipo waliposikia milindimo ya risasi nyingi sana. Ilikuwa ni milio ya risasi ambayo usingezania inatokea katikati ya mji. Milindimo ya risasi haikudumu kwa muda mrefu, ikakoma mara moja. Tayari huko ilisikika sauti ya RPC Linga iliyojawa na shangwe, huku wote wakiinuka kwa pamoja na kukimbilia kwenye maegesho ya magari sambamba na wakina Mama Mona Lisa walioinuka na kuanza kutimua mbio kuelekea upande wa juu. Jamani, jamani mwanangu, jamani mwanangu. Sasa kilikuwa ni kilio kama Mona Lisa. Kwa upande wa Mzee Mbogo na askari wengine walikuwa ni kama wamedua, maana walihisi risasi hizo zimeingia kwenye mwili wa Edgar na Mona Lisa. Vipi jamani, hatuendi kuona? Nadhani kina Edgar alisema Baba Edgar akiwa ameshasimama sambamba na askari wote watano kasoro Kisona tu aliyekuwa bado amekaa, ndio kwanza alicheka kidogo huku anaonyesha ishara kukaa. Nye tulizeni. Nye malizeni vinywaji kisha tukatazame nani aliyeuawa, lakini sio kina Edgar. Japo Kisona huwa akosei, lakini kwa hili hata askari wake walimshangaa. Afande, unaweza unaongea nini? Hebu tuone kwani kilichotokea bwana, alisema Koplo Katembo kwa sauti ya mshangao. Nyie mmesahau kuwa Edgar na mwenzetu tumepishana nao wanaelekea upande huu na risasi imesikika huko upande wa mjini. Hapo kidogo wale askari pamoja na baba Edgar walifunguka akili zao kidogo. Okay, sasa tunaweza kwenda kuona. Hatutaki kuwa pamoja nao kwa sababu wanaweza kujua tupo hapo kwa ajili gani, alisema Kisona huku anasimama tayari kwa kuondoka. Huku wakiwa wameshainuka na kuelekea kwenye eneo la tukio, akina Kisona waliondoka kwa miguu wakiwa na SMG zao mikononi. Tupite vichochoroni, lakini tuwe makini maana tunaweza kushambuliwa na polisi wakizana kwamba sisi ni majambazi, alisisitiza Kisona huku akichepuka na kuingia kwenye chochoro wakipandisha kuelekea kule upande wa barabara kuu.
Kati ya watu waliosikia mlipuko wa risasi ni Edgar na Mona Lisa ambao walisitisha kuanza kuiana ndimi zao, na Edgar akaachia chuchu ya kushoto Mona Lisa na kuinua uso wake kutazama upande wa dirishani, dirisha lililokuwa linapitisha sauti hiyo ya mirindimo ya risasi ambayo haikuchelewa kukoma, kisha wakatazamana na Mona Lisa kwa sekunde kadhaa. Nini hiyo? Aliuliza Mona Lisa kwa sauti ya chini, na Edgar alitulia kwa sekunde kama 5 hivi ndipo akajibu. Ni risasi za SMG, lakini ni mbali. Alijibu Edgar huku anataka kujitoka Mona Lisa, lakini Mona Lisa akamwahi na kumdaka Edgar na kuzungusha mikono yake shingoni mwa kijana huyu pasipo kusema kitu. Akabaki wanatazamana huku macho ya Mona Lisa yakionyesha kuwa anahitaji kuendelea kaleka mchezo kwa kuondoana aibu, na Edgar alitambua jambo hilo na kuamua kufanya vile Mona Lisa anavyotaka. Lakini safari hakupeleka mdomo wake kwenye mdomo wa Mona Lisa, maana Mona Lisa alimuona Edgar anapeleka mdomo wake kifuani kwake usawa na ziwa la kushoto. We Edgar, unafanya nini sasa? Mtoto atanyonya nini? Ilikuwa ni swali la kijinga ambalo Edgar alipuzia na kutoa ulimi wake ulioenda kugusa chuchu iliyokuwa imechongoka na kusimama vyema kwenye ziwa la Mona Lisa, kisha akafanya kama anazungusha ulimi wake pembeni ya chuchu ile tamu ya binti huyu ambaye alijisikia msisimuko fulani hivi ukitembea kutoka kifuani na kutawanyika mpaka kichwani na kiunoni, mwingine ukisambaa mpaka kwenye kitumbua na kwenda kugota kwenye kunde yake ambayo alihisi kama kuna kadudu kanamtekenya hivi. Lakini kama haitoshi, akamwona Edgar anazamisha chuchu yake kwenye mdomo wake na kuanza kuimung'unya taratibu, mpaka hapo Mona hakuwa na ujasiri wa kufumbua macho yake, akafumba macho na kuendelea kusikilizia kile alichokuwa anafanyiwa. Maana licha ya kuhisi dudu ya kijana huyu iliyosimama vyema ikimgusagusa kwenye paja lake la kulia, pia alisikia mkono wa kushoto wa Edgar ukianza kulipapasa titi lake la kulia na kuminya chuchu taratibu, mminyo uliozidi kumletea raha Mona Lisa. Akajikuta anatamani afanyiwe vitu vingine zaidi ambavyo hata Mona Lisa hakujua anatamani afanyiwe nini, maana alijikuta koo lake linakauka na kulainisha kwake ilikuwa ni kumeza mate. Edgar hakuishi hapo, ikawa ni kama anapishanisha vitendo. Maana wakati mkono wake wa kushoto unahama na kuhamia tumboni akipapasa kitovu cha mwanamke huyu kilichotumbukia kwa ndani, mdomo wake ulihamia kwenye mdomo wa Mona Lisa ambaye aliudaka haraka sana kama kinda la njiwa lenye njaa likiwa linadaka mdomo wa mama yake na kuanza kunyonya ulimi wa Edgar ambaye alijua kwa Mona Lisa leo amepania kumpa kile alichokuwa anakitaka toka utotoni mwao. Mchezo haukuishia hapo. Sasa Edgar alikuwa kama anajaribu kuona kama Mona Lisa ataendelea kupenda kile anachomfanyia, hivyo akaondoa mkono wake kwenye shimo la kitovu na kuushusha chini kidogo, akipenyeza mkono kwenye blanketi iliyofunika kitumbua cha Mona Lisa na kukilaza kiganja chake cha mkono kwenye sehemu ya juu ya kitumbua cha binti huyu mrembo pale zinapotaga nywele za wakubwa. Japo Mona Lisa alionekana kushtuka kidogo na kubana mapaja yake, lakini hakuwa mbishi, akamwachia Edgar afanye alichokuwa anataka. Hapo Edgar akawa ni kama anatafuta nywele, maana alikuwa akizishika zile nywele fupi za wiki moja na kuzivutavuta taratibu na kumfanya Mona Lisa azidi kujisikia msisimuko huku akitoa pumzi nzito zenye kutetemeka. Na Edgar alifanya hivyo kwa dakika kadhaa, kisha akaushusha tena mkono wake huku akizidi kuliondoa blanketi na kufanya sehemu hiyo izidi kuwa wazi. Japo Mona Lisa alikuwa amebana mapaja yake, lakini Edgar alilaza mkono wake juu ya sehemu ndogo ya kitumbua cha binti huyu na kufanya kama vile anaikuna kuna. Hapo Mona Lisa akajikuta anaanza kulegeza mapaja yake na Edgar akalitambua hili, maana alizidi kushusha mkono wake huku akitumia vidole viwili vya katikati akaanza kuchezea mashavu ya kitumbua cha binti huyu, lakini kwa juu na kumfanya Mona azidi kunogewa huku akizidi kulegeza mapaja yake na kumpa nafasi rafiki yake na shujaa wake Edgar ili aweze kumlainisha kwa miutamu. Hebu tutoke chumba nambari 17 tuhamie chumba nambari 16. Huku nako walisikia mlipuko wa risasi kwa mbali kama ilivyokuwa kina Edgar, lakini hawakutambua kuwa ni kitu gani, maana ilikuwa ni jambo geni kwao. Hawakujali zaidi ya wao wakiendelea na yao, ambapo kulikuwa na shughuli ilikuwa ni pevu kidogo ndani ya chumba hiki nambari 16, maana licha ya kupumzika kwa masaa mawili, lakini dudu ya Elasto ilionekana kutokuwa tayari kwa mchezo wa marudio.
Licha ya dada mhudumu kuichezea dudu hiyo kwa michezo yote, lakini haikuwa bahati yake. Dudu ilibakia imetazama chini. Leo imekuwaje? Mbona sielewi? Alisema Erasto huku akiinuka kuelekea bafuni ambako alikojoa na kurudi, akiishia kwenye meza ambako moja kwa moja alikamata chupa ya pombe na kumiminia kwenye glasi, kisha akabugia funda moja. Mpenzi, utakuwa umechoka, yani tunafanya kila saa. Mimi mwenyewe kumekauka, basi nasikia kama vile nimeweka pilipili, alisema dada mhudumu. Kunaye akiinuka na kufuata chupa ya pombe akamimina kwenye glasi yake, kisha akarudi kitandani na kujilaza akitazama mapaja yake na kuacha kitumbua wazi kabisa. Nadhani ilikuwa ni njia ya kumtamanisha Erasto ambaye hata kushtuka, yani ni kama mtoto alishakinai kabisa, maana alishinda nayo kwa siku kadhaa akikesha nayo kila muda aliyohitaji. Hebu nenda nje ukabadili hali ya hewa, ukirudi itakuwa imesimama, alishauri dada mhudumu, na Erasto akaunga mkono ushauri ule kwa kuvaa suruali yake na t-shirt huku akiwa na ndala za gesti. Kisha akamaliza pombe kwenye glasi na kutoka nje akitembea taratibu kwenye korido ambalo lilikuwa ni tulivu sana usiku ule. Ni mwendo wa dakika chache sana mpaka nje ya hoteli ambako Erasto hakuona wazazi wake. Zaidi aliona vinywaji juu ya meza, akabaki amedua na kutazama huku na huku akiona watu wengine wakilina vinywaji huku kama vile wanajadiliana jambo fulani lililotokea mtaani, wakitaja sana habari za majambazi wanaohatarisha amani ya mji wa Njombe na Makambako. Tukirudi upande wa Kingarame, baada ya kumimina risasi kwa watu waliowahisi kuwa ni Edgar na Monalisa, SSP Kingarame na askari wake na kufanikiwa kuwatandika wale watu wawili waliokuwa wanajaribu kuwakimbia na kushuhudia wakianguka chini na wao kukimbilia haraka sana, huku Kibabu akichomoa tochi na kuwasha akijua itamsaidia kusaka na kupekua kile kitepu cha video chenye ushahidi ambao sio kwa hisi, ila Kingarame aliambiwa kuwa marehemu Lucas hakuwa na ushahidi. Lakini ile kumulika tochi walichokiona kiliwafanya watazamane usoni, maana watu wao hawakufanana hata kidogo na wakina Edgar. Ukiachilia sura zao, hata muonekano wa mavazi yao haukuwa kina Edgar kabisa. Hebu tuondoke hapa haraka sana, alisema Kingarame huku akitangulia yeye mwenyewe kujiondoa mara pale, akifuatiwa na askari wake wakajiondoa na kwenda kujibanza kwenye ucholo mbali na mita kama 200 hivi kutoka pale walipoangusha mtu. Huyu mtoto anazidi kuniingiza kwenye matatizo tu, aliwaza Kingarame huku anachungulia kule kwenye mili ya kina Kitindi. Hali ya mtaa ilikuwa kimya kabisa, hakuna raia aliyethubutu kuwasha hata taa ya ndani ukiachilia kutoka nje. Walishindwa hata kuchungulia madirishani kwa kuogopa kile walichokisikia muda mfupi uliopita. Huyu kijana ni hatari sana, amewashambulia raia wema na amekimbia, alisema Kingarame kwa sauti fulani hivi ya utani wa masiara, kiasi kwamba askari wake walitaka kucheka, na wakati huo huo wakaanza kuona mwanga wa taa za magari zikija upande wao. Haraka Kingarame akaonyesha ishara kwa askari wake kwamba watoke na kuelekea kwenye mili ya raia wawili waliowashambulia wao wenyewe na kukatisha safari yao kwenda kupeana dudu. Wote kwa pamoja wakaanza kutembea taratibu kuelekea kule walikohitaji kuelekea, na wakati huo tayari magari ya makamanda washasogea na kuamulika kwa taa zake. Ikatolewa amri ya kuzima taa za magari yale sita ambayo madereva wake walizima haraka sana, kisha makamanda wakashuka mara moja sambamba na askari walio kwenye magari yale ya makamanda. Ni nini kimetokea? Aliuliza RPC Linga baada ya kukutana na Kingarame. Tumesikia mashambulizi yametokea mitaa hii, alijibu Kingarame huku askari wote wakiungana kulizunguka eneo lile. Hata sisi tumesikia, kutakuwa na usalama kweli? Aliuliza RPC Luvuma huku wakiwatazama askari waliokuwa wanaendelea kuzunguka kusaka eneo lile. Sidhani kama kuna usalama, maana shambulizi lilikuwa kubwa sana, alijibu Kingarame. Sasa walikuwa wanashambuliana wakina nani? Swali hilo ni toka kwa OCCID Linga. Inawezekana wamegeukana hivyo wameamua kushambuliana. Si unakumbuka wameiba mali nyingi sana kule NMC Songea? Alisema RPC Luvuma kabla hawajasikia. Jamani, hawa hapa wapo wawili wameuawa. Ilisikika sauti ya askari mmoja na makamanda wote wakakimbilia kule ilikosikika sauti ya askari aliyewaona wakina Kitindi na Neema. Wakati huo Kisora na kundi lake wanaingia mara hapo. Wote wakiwa wamezunguka miili ya watu wawili wakimulika kwa tochi. Baba Edgar, yani Mzee Mbogo, alisogea taratibu na kupenyeza kwenye kundi la watu huku mapigo yake ya moyo akimwenda kwa mwendo wa farasi. Da, wametusumbua sana hawa, alisikika mmoja wa askari ambaye alizidi kuongeza kasi ya mapigo ya moyo wa Baba Edgar, ambaye aliamini kuwa anayezungumziwa ni mwanae Edgar na binti Monalisa. Sasa mbona huyu binti ameuawa?
Aliuliza RPC Linga ambaye alikuwa ameduana kuzidi kumfanya Mzee Mbogo azidi kupandisha presha. Sijui tutawaambia nini wakuu na raia juu ya kifo cha binti aliyetekwa na jambazi Edgar, alisema RPC Ringa, na hapo Mzee Mbogo akaongeza kasi ya kupenya huku akiamini kuwa aliyeuawa ni mwanae Edgar pamoja na binti Monalisa, mwanamke aliyempenda kuliko wasichana wote. Lakini kabla Mzee Mbogo hajatokeza na kuiona miili ya wale marehemu, mara akamsikia Kisona. Ina maana Kingarame umeshindwa kuwatambua kama ni wenyewe au sio wenyewe? Makamanda wote wakamtazama Kisona kwa mshangao, alafu akamtazama Kingarame ambaye ni kama alitaka kuhamaki lakini akajiwahi. Hebu akagueni vizuri ndio wenyewe, alipiga kelele Kingarame, na hapo akachomoka askari wanne na kuanza kuwakagua marehemu wale. Wakati huo baba Edgar tayari alishafika na kuwaona wale marehemu na kuhakikisha kuwa hawakuwa kina Edgar. Baba Edgar akamtazama Kisona, wakaonyeshana ishara ya siri ya ushindi. Afande, sio wenyewe, alisema mmoja kati ya askari waliokuwa wanakagua marehemu. Sasa hawa ni wakina nani na kwa nini wameshambuliwa? Aliuliza RPC Linga kwa sauti iliyojawa na mshangao, na hapo kikapita kimya kidogo. Kama sisi hatujui, labda marehemu angesema na kuongea, alisema Kisona, na hapo makamanda wote wa polisi wakamtazama Kisona kwa macho ya hasira. Sikia Kisona, huu si wakati wa utani, na tena sijui kwa nini mpo hapa kati kesi ya polisi, alisema RPC Luvuma akionekana kuungwa mkono na wenzake. Lazima tuheshimu mipaka ya kazi. Kisona, naomba uendelee na shughuli zako, achana na hii kesi, aliongea RPC Ilinga kwa sauti ya jazba, huku Kingarame akichekea kwa pani, lakini kitu cha ajabu Kisona alicheka kidogo. Okay, naondoka, lakini kumbukeni nishawaambia kuwa kama hamtamtambua jambazi halisi basi tegemeeni vifo vingi zaidi, alisema Kisona, kisha akaondoka sambamba na askari wake akiwafanya makamanda wa askari wa mshangae, huku Kingarame akiuma meno kwa hasira akisaidiwa na giza kutoonekana wazi jinsi alivyoingiwa na wasiwasi. Hebu subiri kidogo, alisema RPC Ringa, na Kisona akasimama. Unataka kunifanya niache kumtafuta ujambazi Edgar anayeua watu hovyo kwa maneno yako? Hakika RPC Linga alionekana kuwa na hasira kubwa sana. Sikia kaka, kuna kitu umesahau, hebu nikukumbushe, alisema Kisona kwa sauti tulivu, na kweli RPC akatulia kumsikiliza, lakini hasira ilikuwa inazidi kumjia sababu alijua kuwa Kisona ataongea upumbavu. Toka niingie jeshini na kujifunza kutumia silaha mbalimbali, nimejifundisha kuwa mshindo mmoja wa risasi wa milimita 7.62 ni uzito wa kilo 1000 na mtikisiko wa SMG moja unapotoa risasi moja ni uzito wa kilo 100. Basi hivyo mtu mmoja mwenye mazoezi ya kunyanyua vitu vizito vya uzani wa kilo 200 ndiye pekee anaweza kutumia SMG mbili kwa wakati mmoja na awe mwenye elimu kubwa sana juu ya silaha hiyo. Hakika somo hili liliwapendeza askari wa polisi wengi sana waliokuwepo pale na kukubali kimoyomoyo kuwa kamanda Kisona ni kiboko. Wote wakiwa kimya wanamsikiliza Kisona ambaye alizidi kumtetemesha Kingarame ambaye aliona kila dalili ya siri kufichuka. Kwa masikio yangu nimesikia milio ya risasi ikitoka kwa mashambulizi zaidi ya 10. Hapo RPC aligeuka na kuwatazama wenzake ambao walikaa kimya wakikosa idadi kamili ya washambuliaji. Najua huwezi kufahamu, alisema Kisona huku anachukua tochi yake ndogo toka kwenye mfuko wa vazi lake la kijeshi, yani combat dress, na kuiwasha, kisha akamulika upande ambao yeye na askari wake walikuwa wametokea, huku askari wakipisha kule alikokuwa anamulika ile tochi. Hebu tazama idadi ya maganda ya karatasi kisha gawanya kwa 30 ndipo utapata idadi ya washambuliaji, alisema Kisona, huku makamanda na askari wakiona maganda ya risasi yaliyozagaa mita kama 20 kutoka waliposimama, wote wakadua. Mwisho, kumbukeni, ukitaka kumua paka kwa kutumia ufinyu wa eneo ulilomhifadhi lazima atakuua wewe. Hapo Kisona alinyosha mkono wake juu na kukunjua mkono wake akiufanya kama upanga, kisha kunyosha mbele huku akianza kuondoka akifuatiwa na askari wake, Mzee Mbogo akiwa ni wa pili kutoka kwa Kisona katika mstari mmoja, wenyewe wanaita single fire. Kisona alipotelea gizani huku akiacha mtafaruku baina ya makamanda na askari wakiokota maganda ya risasi ili wayahesabu. Kingarame akiwa amesimama pembeni akihakikisha baadhi ya maganda ya risasi yanafichwa na askari wake wanaomtii ili kupoteza ushahidi. Upande wa makamanda wengine walikuwa wamedua na kutafakari juu ya jambo hili ambalo waliona kuwa lina ukweli ndani yake. Hebu turudi chumbani, chumba nambari 17, tuone kinachoendelea.
Mona Lisa alikuwa amelala chali, miguu ameitanua, macho ameyafumba, midomo ilikuwa wazi inatoa sauti ya mguno wa kula mua. Blanketi lote lilikuwa limeshaondoka mwilini mwake. Kama ingekuwa ni video au michoro, basi ungeweza kuona jinsi mkono wa Edgar ulivyokuwa umelala juu ya kitumbua cha Mona Lisa. Mfano wake ni kama ameshikilia kipanyabuku cha kompyuta, yani mouse, akicheza kwa kupalaza juu chini, kidole chake cha kati cha Edgar kikisugua kikunde cha Mona Lisa kilichokuwa kimeloa uteute, yani maji kama ya mlenda, na kila alipochezesha mkono juu chini, hapo hapo taratibu, usingize kidole. Ilikuwa ni sauti ya Mona Lisa alionyesha kuwa yupo tayari kwa kile anachofanyiwa na akifurahia kwa raha alizokuwa anazipata. Ilifikia kipindi Edgar akasogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Mona Lisa na kuanza kupeana mate, huku Edgar anaendelea kuchezea kikundi cha Mona Lisa ambacho kilizidi kuloa vitu kama kamasi nyepesi na kufanana kama bakuli kwa navurugiwa yai la kuku wa kizungu. Sijui ilikuwaje, maana katika kura raha Mona Lisa akagusa dudu ya Edgar ambayo ilikuwa bado kwenye bukta, japo ilikuwa imesimama barabara, kama vile alitaka kuhakikisha alichokigusa, akaikamata na kuibinya kidogo. Du, wadau hawa wawili wanaenda kubaya. Hembu tuwaache na mambo yao, tumtazame Erasto. Erasto bado alikuwa nje anashangaa pale kwenye ukumbi wa vinywaji na chakula. Mara akamwona binti mmoja mzuri, yani mweupe, aliyevalia mavazi kama Waarabu, yani gauni refu kwa amejitanda ushungi akijiziba nywele zake, akiwa amekaa na watu wawili wa kike na wa kiume wakionekana kuwa ni wazazi wake, huku yule mama akiwa amevaa kama yule msichana mdogo. Ah, hii ni kitu aise, alisema Erasto huku anamtazama binti huyu mwenye asili ya mchanganyiko wa Kibantu na Kiarabu. Kipindi hicho tulikuwa tunaita Mwarabu Kisamvu, aliniambia mtu alikuwa anasimulia huo mkasa, ambaye sasa Erasto alimuona akiongea na wazazi wake kama wanashauriana jambo, kisha wakainuka na kuanza kuondoka wakija upande alipokuwa amesimama, yani usawa wa lango la kuingilia ndani ya jengo la hoteli. Erasto akajikausha huku akitazama wanafamilia wa mzee Mohamed wakipita karibu yake na kuelekea kwenye korido la hoteli, na baada ya kufika kwenye ngazi ya kupandia gorofani akaona wale wazazi wanaagana na binti yao, kisha wazazi wakapanda ngazi na binti akaendelea na safari akifuata ile korido usawa wa vyumba. Hapo Erasto akatoka haraka kumfuata yule binti Mwarabu, kwa maana hiyo huyu alikuwa ni Salma. Samahani dada, naomba nikuulize, alisema Erasto, na yule binti aligeuka na kusimama. Erasto akamsogelea huku akijipa imani ya kwamba pombe alizokunywa lazima ataweza kumtongoza huyu Mwarabu. Lakini alipo Erasto na yule binti akagundua kuwa pale walipo ilikuwa ni usawa mlango chumba nambari 16, yani ni chumba chake, na ndani ya chumba hiki kulikuwa na dada mhudumu. Samahani, tusogee hapa ili tuongee kidogo, alisema Erasto. Na kweli Salma ambaye hakujua lengo la mlevi aliyesimama mbele yake akasogea nyuma kidogo, yani usawa mlango chumba nambari 17. Erasto akamtazama Salma usoni akadua kwa uzuri wa binti huyo. Samahani kaka, sijui unataka kuniuliza nini maana nahitaji kwenda kulala, alisema Salma. Na hapo ni kama Erasto alishikwa na kigumizi, maana pointi zote ziliyeyuka na kukosa cha kuongea. Nikwambie kitu, ilisikika sauti ya kike iliyozidiwa na hamza kimahaba kutoka ndani ya chumba nambari 17, na hapo wote wawili ni kama walitega sikio kusikiliza jibu la mtu aliyekuwa anaulizwa. Sijawahi kuacha kusikiliza. Ilikuwa ni sauti ya kiume nzito iliyoambatana na pumzi nzito kutoka ndani ya chumba hicho nambari 17. Jaribu kuingiza taratibu, mwenzio natamani kufanya. Mdau, mida ya kulala hii. Usije kusema kwamba eti namna gani vipi. Ndio hivyo inavyoishia season 2 ya simulizi yetu Bikira Bibi Harusi. Erasto ataweza kutambua sauti hizo kwamba ni Mona Lisa na Edgar, na kama akitambua hivyo itakuwaje? Au je, na huyo binti Mwarabu wataweza kukaa na kuanza kusikiliza mtu akijaribu kuingizwa? Patamu hapo. Kingarame je, kila anachojaribu kufanya kuweza kufuta ushahidi wa anayoyafanya ndipo anapozidi kuharibu zaidi.
Alijua kwamba alivyowaua wale basi ameshapata kina Edgar, amemaliza msara, anachukua tape, anasepa kibosi kifua mbele. Kumbe ndio kwanza anazidi kuchafua. Yaani najua hii story ni kama vile kwamba umechafua doa dogo kwenye shati jeupe, alafu kabla hata kuona nataka ufute haraka haraka, ila kile unachochukua ile kwa ajili ya kufutia ule, yani kufutia ule uchafu, ndio unazidi kuchafua zaidi. Unachukua kingine ili ufute, unazidi kuchafua zaidi. Unachukua ufute, unazidi kuchafua zaidi. Alafu wakati huo mwenye shati ndo anakuja. Patamu hapo. Tukutane sehemu inayokuja, itakuwa ni msimu wa 3 wa simulizi nzuri itwayo Bikira ya Bibi Harusi. Mimi Director Owen, heshima kwa Edgar Mbogo. Wewe kama hujafuatilia simulizi kupitia SmixApp umechelewa sana, kwa sababu mpaka sasa ipo ndani ya SmixApp. Ingia Play Store, search SmixApp, unganisha maneno yote hayo, utaipata application bomba kabisa kutoka hapa, ambayo itaweza kukupatia simulizi na vitu vingine bomba vya burudani ndani ya application hiyo bomba kweli kweli. Tukutane katika msimu ujao ndani ya Bikira ya Bibi Harusi.